Alhamdulillah, unaona katika mpira ametengeneza, ni vile tu haijaweza kuwa goli. Alafu kwa sisi huku nje tutaongea mengi, lakini anayoyapitia mchezaji huwa hatufahamu. Nikukumbushe msimu uliopita Dube hakuwa na performance nzuri mechi ilipokuwa imeanza, lakini the more mechi zinapoendelea kwenda tunamwona Dube ambaye amerudi. Kwa what I believe bado ni best striker kwetu, na hata tufanye nini, ni striker ambaye tunaye sisi. Tukimfanya yeye awe chini, ni kwamba hawezi kunyanyuka pale alipo. Naamini Dube anakuja kunyanyuka na anaendelea kuwa bora.
Kuna kitu pengine unakiona anakikosa huko Afrika?
Ndo nasema undani wa mtu anaujua yeye mwenyewe. Kwa macho ya kawaida tunaona anapata nafasi na anashindwa kuzitumia. Ninachorudia, atarudi pale ambako tumezoea. Alafu tusipende kufananisha vitu vile ambavyo vinatuchanganya akili. Usifananishe kipindi ambacho Dube yuko Azam na kipindi ambacho yuko Young Africa. Azam FC ni timu ambayo haina pressure nje ya uwanja, nikiongelea zone ya mashabiki. Lakini amekuja Young Africa ni timu ambayo nje ya uwanja zone ya mashabiki ina pressure kubwa sana. Kwa hiyo ukitaka kucompare Dube, mbona Azam walikuwa wanafanya hivi? Unakosea. Mpira uchambuliwi kwa past, ila past inatumika kumrekebisha mtu alipokosea. Kwa hiyo what I believe, narudia, Dube huyo ambaye wanamkataa watamuimba.
Aendelee kupewa nafasi.
Exactly.
Kiwango ambacho amekionyesha sasa hivi Mohamed Hussein Zimbwe, ni dhahiri shahiri tunaweza kusema anaweza kumweka benchi Chadrack Boka.
Kila mchezaji ana uwezo wake na kila mchezaji anapocheza ndo anapomfanya mwalimu aamini katika kile alichokuwa nacho. Nafasi ngapi Boka alikuwa anazipata na pia yeye hakuwa anazitumia vizuri. Lakini tunauona Shabalala amekuja akarudisha ule uhai ambao tulikuwa tunategemea kuona kwenye beki yake. Kwa mimi sitaki kucompare kwa sababu ni wachezaji wa kariba mbili tofauti. Shabalala ana uwezo wake na unaonekana, na Mayday ana uwezo wake unaonekana. For me Shabalala amefit kwenye kikosi cha kwanza.
Kwa hivyo kwa namna ambavyo umetazama performance ya leo, ukiambiwa uchague man of the match, unaondoka na nani?
Naondoka na Shabalala. Angalia upande ambao alikuwa anacheza Shabalala, winga ambaye alikuwa anacheza naye alikuwa na winga ambaye anatembea muda wote, hampi muda Shabalala kutulia. Lakini unaangalia mashambulizi yote Shabalala alikuwa anaweza kuyakata. Kwa hiyo kwa mimi no doubt kwenye man of the match.
Vipi kuhusu wapinzani wenu?
Mtibwa. Mtibwa ninarudia, yaani ukiwa unataja historia ya mpira Tanzania, huachi kuitaja Mtibwa Sugar. Yaani wao kupata chance ya kushuka daraja kusiwafanye kuwatem kwamba ni timu ndogo, unakosea. Yaani Mtibwa ni senior team, ila tu ilipata dhoruba ya kushuka daraja. Ukiwa unatemu Mtibwa ni senior team. Yaani usiseme kwamba Mtibwa hawako. Na narudia, Mtibwa inaendelea kuwa bora. Wachezaji walioweza kuirudisha Mtibwa ligi kuu ni wachezaji ambao wamesalia ndani ya kikosi. Kama kuna maigizo mapya wamefanya, hayafiki 15. Na unaona first 11 wachezaji walioanza na wachezaji waliokuwa wanacheza championship. Labda watu walikuwa haifuatilii Mtibwa ilikuwa inacheza championship. Ambaye amekosekana pale mbele ni Raizini Afrika, ambaye alikuwa anaanza first 11 championship. Ameingia yule Kasim, mwenyewe anajiita Mayele, ndio ameingia kwa niaba ya Raizini Afrika. Kwa hiyo Mtibwa wako perfect na huo ndio mpira wa Mtibwa. Na wamecheza mechi 4, hii ni ya 5. Wameweza kuruhusu goli moja tu. Na leo mawili anakuwa matatu. Kwa nini uitemi Mtibwa kama timu ndogo?
Kele, nataka kufahamu comment yako kwamba Young Africans kwenye ubora wa juu zaidi ama ni mapema sana au ni mbinu za mabeki ambayo bado anatumiwa Young Africans?
Kwa mechi moja huwezi kumtem kocha. Yaani kwa mechi moja huwezi ukaniambia nitoe sifa za kocha, nitakuwa ni muongo. Hii ni mechi ya kwanza na tunaiona Young Africa inarudi kwenye rhythm yake ambayo tumeizoea toka mechi ya kufuzu. Kwa hiyo wacha tuendelee kuona, kwa sababu naweza nikatem ni kocha mzuri alafu tukapata ambacho hatujakitegemea. Kwa hiyo mpe mwalimu muda, akae na wachezaji, asome wachezaji, aijue falsafa ya Young Africa ikoje, aingize mifumo yake, afu uje uniulize kuhusu
Na wengine wanazungumza kuhusiana na fitness ya wachezaji.
fitness ya wachezaji. Unaangalia na range ya michezo ambao wamecheza. Wametoka Malawi wamepumzika siku 5. Wametoka Malawi wamepumzika siku 5. Wamekuja kucheza mechi ya marudiano. Hawajapumzika hata siku 4, wanakuja kucheza mechi ya ligi. Leo ni tarehe 28, tarehe 1 wachezaji wanaenda kucheza. Hata uwe na kikosi cha aina gani, lazima wachezaji waende wakiwa wanachoka. Wanachokifanya Young Africa, anapumzika huyu, anacheza huyu. Hakuna binadamu ambaye hachoki. Huyu anayelalamika kuhusu fitness, huenda hata mazoezi ya kukimbia road working afanye. Road working ukianza siku ya kwanza, siku ya pili uamki, unaumwa. Kwa hiyo mchezaji leo anacheza, anakaa siku 5 anakuja kucheza. Na sio kwamba anakaa na relax, anakaa anarudi eneo la mazoezi. Na hakuna sehemu pagumu, sio kwenye mechi, Eneo la mazoezi ni pagumu kuliko muda anaokuja kufanya mechi. Kwa hiyo tusiongee bila kujua wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi wanafanya nini, nao wanachoka. Yaani anayejua mazoezi, road working siku ya kwanza, ya pili ya
Baka mnamkumbuka ama mmemsahau kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Mwamnyeto leo?
hawezi kusahaulika kwa sababu ni mchezaji wa Yanga Afrika. Uwepo wake unaonekana, lakini ninachoamini, nilitamani nione uwezo wa Frank Assinki, though yuko kwa mkopo, lakini apewe chance acheze. Na mchezaji mwingine natamani apewe nafasi ni Casemiro. Yeah, natamani.
Hao wawili hao.
Yeah, natamani.
Kile ni kituo kinachofuata mnakwenda kucheza na Dodoma na Tanzania Prison ya ratiba imekuwa ngumu kidogo kwa namna ambavyo ukitazama ni mchezo mwingine mgumu ambao mnakwenda kukutana nao.
Ana Tanzania Prison Dodoma.
Mnauzungumzaje kwa upande wako?
Kwanza hakuna mechi ya away ambayo ishawahi kuwa rahisi. Anayekuambia away inaenda kushinda goli 5, huo mpira anaucheza ndotoni.
Ishawahi kufanya hivyo Yanga, lakini
Nakwambia anayesema hivyo, na nakumbuka ni pale pale Jamhuri dhidi ya Dodoma tulishinda goli 4 kama sikosei, mtanikumbusha, goli 4, ila hatukubeza mchezo. Mechi zozote za away ni ngumu, kuanzia uwanja, hali ya hewa, na pia uangalie range ya muda ambao tumemaliza kucheza leo. Leo ni tarehe 28. Kesho wachezaji, kesho ni mapumziko kwa Tanzania kwa sababu ya uchaguzi. Kivyovyote vile lazima watakuwa kwenye kupumzika. Ana siku ya tarehe 30, tarehe 31, tarehe 1 mchezaji anakuwa uwanjani. Kwa majaliwa yake Allah tunaenda kushinda.
una neno lolote la kuzungumza na mashabiki wa Yanga baada ya
Tuendelee.